Dhamira ya hili kombe kwanza ni kuwaunganisha vijana kuwa pamoja, lakini kuwafanya vijana kuujua mpira na kuuthamini kwamba ni sehemu ya maisha yao. Kuna watu wengine wanaishi kwa sababu ya mpira. Kwenye kombe letu, kwa msiofahamu, tumeanza muda mrefu kidogo, lakini mpaka leo tumefikia timu zilizoshiriki zilikuwa timu 9, kwa maana ya Chilolo, Mlanje, Isang'a, Bwawani na Chibelela hapa kwenyewe na timu zingine. Leo tumepata timu mbili na mshindi wa tatu yupo tayari. Mshindi wa kwanza ataondoka na shilingi milioni 1, mshindi wa pili ataondoka na 500,000 na mshindi wa tatu ataondoka na shilingi 250,000. Zipo taratibu za kimashindano zitafanyika, lakini kombe na medali viko mezani vinawasubiri wapambanaji wamalize huu mchakato ili kwetu tuwapatie kile ambacho tumewaandalia. Dhamira yangu, kama tumeweza kufanya mashindano yalikuwa na hali ya utulivu, basi hata leo tutakuwa na utulivu na tutamaliza salama. Lakini dhamira kuu ambayo nimekwisha kuisema ni kufanya vijana wawe pamoja na washiriki kwenye mambo ya kijamii. Na siku moja tuje tupate wakina Samatta, wakina Msuva, tuje tupate wakina Chama, tuje tupate wakina Pacome, tuwapate watokee Chibelela. Mimi naamini hivyo. Na tunaendelea kupambana. Basi hata mashindano ya ligi ya mkoa, hizi timu zote zilizoshiriki tupate timu moja ambayo itaanza kuvuta timu nyingine kutoka mikoani zije kupiga kabumbu hapa Chibelela. Na hilo naamini tutaliweza kwa sababu wadau wa michezo ambao ni vijana wenyewe wanaonesha utayari kila siku. Sikutegemea kama tutakuwa na watu wengi kiasi hichi, lakini imekuwa furaha na imekuwa jambo la heri. Dhamira yetu ni kufanya Chibelela itambulike kwa namna moja ama nyingine. Yamkini tusipate nafasi ya kuzungumza tena kwa sababu tutaingia kwenye kugawa medali, kugawa kikombe kiko mezani pale kwa makamisa na maisha mengine yaendelee. Kwa dakika hizi chache mimi niseme tu nawatakia mchezo mwema, nawatakia mashindano mema, lakini bado nawatakia ushiriki mwema kwa mwakani tutakapojipanga tena, basi tupate timu nyingi kadha wa kadha. Vijana, ni wakati wenu wa kuamka kushiriki kwenye mambo ya kijamii, iwe michezo, iwe misiba, iwe fursa, namna yoyote, lakini tusiwe vijana ambao tutakuwa wazembe, tuwe vijana ambao tuna mwamko wa akili, mwili, nguvu na vitu vingine.
Tutoe tu pongezi kwa mwandaji kwamba hii fursa aliyoitoa kwa vijana kwamba mashindano kama haya yanaweza kutoa wachezaji kama wakina Chama, wengine hapa watatoka Chibelela. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa jamii, tamani sana na wengine wachukue mfano wa mwandaji aliyeandaa mashindano haya ili kwamba kuwasaidia vijana waweze kupata ajira kupitia mashindano kama haya. Kiukweli watu wafanyabiashara wadogo wadogo wamenufaika kwa sababu kulikuwa na wananchi wa vijiji jirani wanakuja kuangalia mpira hapa. Mwisho wa siku wakitoka hapa kuna bidhaa wanapita kununua kama maji, mfano soda na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo kiukweli pongezi nyingi ziende kwa mwandaaji. Kitu alichokifanya kifanya kitu kikubwa sana. Imekuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu.
Ni mfumo mzuri wa kuwavuta vijana wapate hamasa ili waweze kucheza vizuri, ili siku nyingine waige mfumo wa wenzetu ambao tayari wameshapanda madaraja, ili waonekane na wao pia kama ni wachezaji bora zaidi. Lakini kwa mwandaaji ninamshukuru sana kwa sababu ameliona hili. Tutaendelea kuwa nao vijana, na awamu nyingine itakapopatikana vijana watakuwa na mfumo mzuri.